Tukiangazia mengine ni kwamba washikadau wanaopinga ukeketaji wamehimizwa ama wamewahimiza wazazi katika maeneo ya Kuria katika kaunti ya Migori kuchukua jukumu la uhamasisho miongoni mwa wasichana kuhusu madhara ya ukeketaji ili kukomesha ukatili huo. Wakizungumza katika eneo la Mtinti, wakereketo hao walieleza kuwa vita dhidi ya ukeketaji vitafaulu iwapo wazazi pia watakubali kuwajibika kwa kukataa mila hiyo potovu. Washikadau hao wanaamini kuwa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji ikianza kukita mizizi kutoka ngazi ya familia hadi katika jamii nzima, wataweza kushinda vita dhidi ya tohara kwa mtoto wa kike.
The fate of these girls after circumcision is unpredictable. It is something that we have to come back to the tables and consider how we are going to do it again, because they have been pushed back again to what they had overcome. So it means that we, the organization standing here, we have to go back to the drawing table and say, how are we going to now to continue sensitizing the same that as we have sensitized, and now the culture has managed to circumcise. We are not going to just drop them.
Lakini wazazi tukumbuke kwamba sisi ndio hufanya hawa watoto wanakosa kuendelea na shule. Na sio kwamba ni watoto wasichana pekee yao, hata watoto vijana. Wakati ambapo wametoka kwa hiyo chandoni, wametoka nje, wanajiona wao ni wanaume. Kwa hivyo hata shuleni walimu wanakuwa na shida. Naambia madam, mimi siwezi chapo na mwanamke. Kwa hivyo huwa ina madhara mengi tu. Hata hawa vijana pia inakuja na madhara zake. Sababu hiyo kiburi itafanya pia asiende shule.
Mila ina wakati wake na kuisha. Kuria ilikuwa hata ikitoboa masikio yameisha. Wakipiga meno wakipasua yameisha. Kwani hili tohara tumepaki naye peke yake kwa mtoto wa kike ambaye tunaiombea Mungu aingilie na itaisha na inaelekea kuisha.